Karibu kusikiliza stori fupi ya Kisima cha Mlalo. Sehemu ya kwanza. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na miti ya mikoko, kulisemekana kuna eneo linaloitwa Kisima cha Mlalo. Kisima hiki kilisemekana kuwa na nguvu za ajabu na za kutisha mno. Wazee wa kijiji walionya watu wasio wanakaribia eneo hilo baada ya jua kuzama, sababu waliamini kwamba kisima kilikuwa na makazi ya roho zilizopotea. Usiku mmoja, kijana aliyeitwa kwa jina la Juma aliamua kwenda kuchunguza katika kisima hiko licha ya onyo kali kutoka kwa wazee. Marafiki zake walimwambia ya kwamba sio jambo la busara kwenda katika kisima hiko, lakini Juma alikuwa na shauku ya kuthibitisha maneno ya wazee wa kijiji ni ya uongo. Hakuna roho zozote pale, alisema kwa kiburi mno. Alipofika kwenye kisima, hali ya hewa ilianza kubadilika. Ukimya mzito ulitanda, na kila alipopiga hatua, sauti za ajabu zilisikika. Vicheko vya mbali vilisikika. Mara kivuli cha ajabu kilionekana kikipaa juu ya maji ya kisima. Kivuli hicho kilikuwa na sura ya mwanamke, lakini macho yake yalikuwa ni mekundu kama makaa ya moto. Juma alipiga kelele kwa uoga na alijaribu kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa ni mizito. Kila alipotaka kujinasua, miguu ilizidi kuwa mizito. Mara sauti ya kicheko kikali na cha kutisha kikaanza kusikika, na kivuli kile kilianza kumsogelea karibu zaidi, kikimnong'oneza kwa sauti ya ajabu, "Umetaka kunijua, sasa wewe ni wangu milele." Jinamizi hilo lilisema kwa sauti ya ajabu. Baada ya hapo hakuna aliyemuona kijana Juma tangu siku ile. Asubuhi ya siku nyingine ilipofika, wazee walikuta kanda mbili za Juma zikiwa pembezoni mwa kisima, na katika eneo lile hakukuonekana uwepo wa kijana Juma. Tangu siku hiyo Juma alipotea katika mazingira ya kutatanisha, na wazee wa kijiji walitoa onyo kali la kuto kusogelea katika kisima cha Mlalo. Tangu siku hiyo Juma hakujulikana ni wapi alipo. Usikose katika sehemu ya pili, The Return of Juma.